Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Selemani Jafo amesikitishwa na kasi ndogo ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Gairo unavyoendelea, huku akipongeza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Mvomero namna ulivyokamilika kwa asilimia 90. Waziri Jafo ameyasema hayo Julai 11 mwaka 2019 mkoani Morogoro wakati wa ziara yake ya kutembelea hospitali za wilaya za Gairo, Mvomero na Morogoro. Akiwa wilayani Mvomero, Waziri Jafo amesema kumekuwa na baadhi ya viongozi wa wilaya wanafanya kazi kwa mazoea. Kinachoonekana katika wilaya ya Gairo ni kutofanya kazi kwa pamoja wala hawashirikiani katika kufanya kazi, na kuongeza kuwa amelazimika kuongeza muda mpaka Julai 30 majengo yao yamekamilika, si kwa wilaya ya Gairo pekee bali kwa hospitali zote za wilaya nchi nzima.
30 mwezi huu wa saba, basi wale ambao walikuwa hawajamaliza waweze kukamilisha hizi kazi. Nifarijike sana, baadhi ya wilaya zingine wamekamilisha hizi kazi za ujenzi wa hospitali za wilaya, lakini kwa nchi nzima ujenzi huu umekamilika wastani wa asilimia 90. Kwa hiyo imani yangu mpaka itakapofika tarehe 30 mwezi huu wa saba, kazi yote itakuwa imekamilika, ambao kihistoria kwa Tanzania yetu hii itakuwa mara ya kwanza kufanya ujenzi kama huu, tena wenye ubora kama unavyoona majengo haya, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii. Haijawahi kutokea. Na hii historia kubwa naomba watu wengine wafahamu ni kwamba toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015 Mheshimiwa Rais anapoingia tulikuwa na hospitali 77 peke yake za serikali. Ndani ya kipindi hichi tunajenga hospitali 67 mpya. Lakini juzi tumepitisha bajeti nyingine ya hospitali 27 zingine mpya. Kwa hiyo tutakuwa na hospitali 94 mpya ndani ya miaka miwili. Vis-a-vis hospitali 77 toka tunapata uhuru. Kwa hiyo hii haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii tokea izaliwe. Kwa hiyo binafsi nifarijike sana, lakini waombe wale ambao bado wanaendelea kufanya kazi kwa mazoea wabadilike utaratibu wao wa kufanya kazi. Sasa tunataka kufanya watu wafanye kazi kwa kasi kwa lengo la kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tuwasaidie Watanzania.
Kwa maeneo ambayo tayari
Sisi Wazaramo tunasema serikali ya sasa haina ndagiziraga. Na ndagiziraga yani kwamba unaagiza hakuna matatizo. Sasa hivi serikali hii tumetoa bilioni 100.5 na kila halmashauri ilipata 1.5 bilioni kamili bila kupungua. Kwa hiyo ajenda kwamba mtu alikuwa hana fedha, hiyo ajenda hiyo nini? Hakuna. Kila watu wote walipata fedha. Nilitembelea Mtwara, kulikuwa na uzembe tu wa kawaida. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa mfano ujenzi wa hospitali na Nguruwe, mpaka nilipofika pale mnamo tarehe takriban tarehe 10 ujenzi ulikuwa haujaanza hata kidogo. Tarehe 10 mwezi wa ngapi? Ulikuwa mwezi uliopita. Mwezi wa 6 ujenzi ulikuwa haujaanza. Na ndio maana nikatoa agizo nikamwambia nitarudi tena tarehe 24. Na kweli nilirudi pale tarehe 27. Nilipoenda pale nikakuta sasa wafika stage ya linta. Kwa hiyo naona kwamba kumbe wakati mwingine ni uzembe tu. Kwa hiyo Mtwara bado wako nyuma, lakini hadi jana nimetoka Singida. Singida wako katika stage ya mwisho mwisho na wanaenda vizuri. Kwa hiyo kiujumla kwa nchi nzima katika maeneo mbalimbali na taarifa ninazoendelea kuzipata ni kwamba wameenda vizuri, isipokuwa bado zile kazi za hapa na pale za kuhakikisha kwamba kuna uzembe wa hapa na pale ambao unajitokeza, lakini ndio imani wangu mpaka tarehe 30 kazi yote itakuwa imeisha nchi nzima.
Kwa
Kijumla nimeridhika. Nimeridhika na kazi niliyoiona hapa. Nimeridhika kwa sababu wanafahamu watu wa Mvomero. Hii ni mara yangu sijui ya ngapi nakuja hapa. Na huu ndio utaratibu wangu. Na nikisema ninarudi manake ninarudi. Mimi sio kiongozi ambaye nasema nikipita alafu biashara imeisha, hapana. Nikisema ninarudi ninarudi. Toka ni kila ninapokuja nakuta hali inaenda vizuri. Kwa Mvomero kwa kweli binafsi nimeridhika. Sababu nimeridhika kwanza katika lile jengo lile, katika hatua za umaliziaji jengo lile kule mwanzo limeenda vizuri, na hali kadhalika ujenzi wa hapa japo ulichelewa hapa Mvomero kuanza, lakini nimeridhika kwa hali niliyokuta hapa leo hii.
Tayari umepita ulichoweza kugundua.
Gairo ni kichefuchefu. Kwa sababu sijalizika kabisa. Mimi sitaki kuwa mnafiki, sijalizika Gairo. Na ndio maana nimewaambia kwamba wajitathmini, wajirekebishe. Imani yangu ni kwamba watajirekebisha mpaka tarehe 30 kazi watamaliza. Kwa sababu ni agizo langu. Leo nimeondoka, wamesema tumechelewa kwa sababu shida ya maji. Wakati wamesahau kumbe nilivyofika mwezi wa pili waliniambia kwamba tuna shida nini ya maji, kwa hiyo tumevuta maji Mheshimiwa Waziri, leo hii tunasema nini? Shida imeisha. Leo hii wameniambia tulikuwa na shida ya maji. Kwa hiyo mnaona kwamba watu walikuwa hawako serious sana. Imani yangu kwamba watajirekebisha, na bahati nzuri mkuu wa mkoa yuko hapa na mkuu wa mkoa makini atawaeleza kwamba ile kazi tunataka by tarehe 30 iwe imekamilika. Shukuru kwani washukuru wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya na watendaji wote, kwa sababu agizo hili ni mpango ambao mimi nimeweka ofisi ya TAMISEMI kutengeneza. Nilikuwa mpango unaitwa mpango wa miezi 18.
Wengine hawajui kwamba kwa nini safari hii inaitwa mpango wa miezi 18 ambayo nilidraft mwenyewe ofisini kwa lengo kubwa ndani ya miezi 18 tu, kuna mambo tuweze kufanikiwa. Katika miezi 18 tumeweka ujenzi wa hospitali za wilaya pamoja na vituo vya afya. Mpango huu ulianza mwezi Desemba 2017. Miezi 18 ilikuwa inaisha mwezi Juni hapa tulipopita. Mpango huu tumekamilisha ujenzi wa vituo vya afya 352 katika mpango wa miezi 18. Lakini kulikuwa na package ya hospitali za wilaya 67 mpango wa miezi 18 ambao umepita juzi. Lakini baada ya kufanya tathmini katika mikoa mbalimbali, kwa mfano juzi nilikuwa Mtwara, Lindi, Dar es Salaam na jana nilikuwa mkoa wa Singida na leo niko katika mkoa wa Morogoro. Kwa ujumla kazi imeenda vizuri, lakini kulikuwa na changamoto za hapa na pale, kwa sababu watu wengine walikuwa sio wazoefu katika hii spidi ya kazi tunaenda nayo. Watu walizoea kwamba fedha kama zinapokuja zikae miaka miwili ndio kazi inakamilika. Lakini mpango huu unaona kwamba kazi ilianzia mwezi Januari, wengine wanaanza mwezi Februari mpaka mwezi wa sita waweze kumaliza kazi. Spidi hii wengine walikuwa hawajaizoea. Katika jambo hili utakuta wengine wameweza kufanikiwa, lakini wengine ujenzi umefika kati ya asilimia 85 mpaka 90. Kwa hiyo kiujumla, kwa utekelezaji wa kazi.
Subscribe MCL Digital.